Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Ndani ya klabu ya Simba mambo yanaonekana kubadilika. Ndani ya klabu ya Simba maamuzi magumu yanazidi kutendeka. Upande wa kocha Pablo Franco sasa anaamini mfumo ambao Simba wanaotumia, yani siku zote 4-5-1, ni kama hivi unamkosesha ushindi. Sasa kwa upande wa Pablo Franco, kocha wa klabu ya Simba, ameweza kuweka wazi namna ambavyo mfumo wake atakuwa anautumia kwenye michezo ambayo inafuata, huku pia akiamini kwamba ujio Clatous Chota Chama kuna mambo ambayo yatabadilika. Kocha Pablo Franco kwa michezo ijayo amepanga kwenda kutumia mfumo wake ambao amekuwa akiutumia mara nyingi huko alikotoka. Ndani ya Simba amefika, ameukuta mfumo wa 4-5-1. Sasa yeye ndani ya klabu hiyo ya Simba anakuja kutumia mfumo wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Sasa je, maswali, upande wa washambuliaji wanakwenda kutumika wakina nani? Lakini pia upande wa viungo ni viungo gani ambao watatolewa kwenye kikosi hicho? Hiki hapa ni kikosi ambacho kinaangaziwa kutokana na aina ya mfumo wa kocha Pablo Franco, jinsi ambavyo anakwenda kuutumia wa 4-4-2. Hawa wachezaji ndio ambao wana deserve kuingia kwenye mfumo huo. Golini kama kawaida, Aishi Manula. Aishi Manula tayari tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo upande wa kocha Pablo Franco ataendelea kumtumia. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwa akitumika zaidi Shomari Kapombe, kutokana na namna ambavyo alivyo mzoefu, lakini pia ubora wake bado unazidi kuimarika. Wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwa Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo achoki, lakini bado yupo vile vile, hivyo ataendelea kuaminiwa kwa upande wa kocha Pablo Franco. Upande wa eneo la mabeki wa katikati, Henock Inonga kama kawaida ataendelea kutumika kwenye eneo hilo la ulinzi kama beki nambari 4, wakati huo akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango pia tunafahamu namna ambavyo anakaba, tunafahamu namna ambavyo ana utulivu wa hali ya juu anapokuwa kwenye eneo hilo, hivyo mambo yatakuwa namna hiyo kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia kwenye upande wa viungo kuna viungo ambao anakwenda kuwatoa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Huenda tukaona Pablo Franco akamwondoa Sadio Kanouté, lakini pia akamwondoa Mzamiru Yassin kwenye eneo la viungo. Ya maana kwamba atakwenda kutumika kiungo mkabaji mmoja pekee ambaye ni Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu ameimarika, yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco atakwenda kumtumia Jonas Mkude kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha juu atakuwa akitumika Ral Bwalia. Ral Bwalia tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo, hivyo ataaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo upande wa winga kulia atakuwa akitumika Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho tunafahamu kwa aina ya mawinga ambao kocha Pablo Franco anawapenda zaidi ni aina ya Pape Ousmane Sakho, yaani ana uwezo wa kucheza katikati, lakini pia ana uwezo wa kucheza akitokea pembeni, hivyo ataaminiwa upande huo. Wakati huo kushoto atakuwa akitumika Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu amerejea ndani ya Tanzania, hivyo ni kiungo ambaye ana ubora wa hali ya juu sana, hasa pia rekodi zake ambazo ameziweka akiwa ndani ya Simba kwa misimu aliyoichezea hapo. Hivyo amerejea ndani ya Simba ili kuonyesha yeye ni kiungo wa aina gani. Lakini pia washambuliaji ni wawili. Sasa maswali, washambuliaji ni wakina nani? Kibu Dennis atakwenda kutumika kwenye kikosi cha kwanza kutokana na namna ambavyo anajituma, ana uwezo wa kutokea pembeni huku akiingia katikati, ya maana kwamba ubora wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya awepo kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Meddie Kagere. Meddie Kagere tunafahamu ni mlafi wa kufunga, ni mlafi wa kupenda kushangilia, hivyo ubora wake ndicho kitu ambacho kinamweka kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Pablo Franco. Ya maana kwamba mfumo wa 4-2 ndio ambao watakwenda kutumia, wachezaji watakuwa namna hiyo. Kwa upande wako unadhani ni mchezaji gani ambaye hastahili kuwepo kwenye kikosi hicho na mchezaji gani ambaye anastahili kuingia kwenye kikosi hicho? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.